Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Spika kwa kunipa nafasi ya mimi ya kuunga mkono azimio la kumshukuru Rais. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumze mambo kama matatu hivi. Swala la kwanza, nitaka kuona hizo kauli ambazo watu wanasema Rais amesema corona imeisha. Mheshimiwa Spika, tamko la Rais ambalo mimi nimelisikia na anapoendelea kuliongelea ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na maafa yaliyotarajiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na maafa yaliyotarajiwa, kwamba huku tulikokuwa tunakwenda walikuwa wanasema kwamba huku Tanzania watu watakufa kama nzige. Mpaka leo tuko jambo la kawaida. Mheshimiwa Rais anajua corona ipo, ndio maana tumefungua shule, vyuo kwa nusu nusu. Shule za msingi hazijafunguliwa. Anasema tunacheki hali inavyoendelea. Hali ikiendelea kuwa vizuri tunaendelea kufungua shule za msingi. Tunajua corona ipo, ndio maana tunaambiwa tuendelee kufanya yale ambayo yanastahili. Lakini ukweli ni kwamba corona ni ugonjwa, utakuwepo na utaendelea kuwepo. Nachowashangaa watu siku za karibuni, kila mtu anayekufa ezifu sasa corona imekuwa ndio imeleta kifo duniani. Wakati watu wanakufa duniani hata kabla ya corona zaidi ya watu milioni 1 duniani. Leo corona waliokufa ni asilimia 21. Watu walikuwa wanakufa kabla ya corona ni asilimia 35. Sasa leo mtu akifa wanasema amekufa na corona. Kila kitu kimekuwa corona. As if kwamba corona ikiisha kifo nacho kitaisha. Hao wanakuwa wanakosea. Mungu alileta kifo, kipo na kitaendelea kuwepo. Mheshimiwa Spika, mimi namuona Rais Magufuli tofauti na nilivyokuwa huko nyuma. Leo mtu akiniambia nimchague rais leo, Magufuli amenifundisha kwamba kuchagua rais kunatakiwa uangalie sana. Kabla ya Nyerere, baada ya Nyerere kutoka na baada ya Mwinyi kuwepo, kuanzia chaguzi zilizokuwa zinakuja za urais, tulikuwa na dhana tofauti sana ya uchaguzi wa rais. Uchaguzi wa rais ulikuwa na mambo mawili. La kwanza, unayepiga kampeni unaahidiwa kwamba unapewa nini. Kama ni mfanyabiashara unaahidiwa kupewa tenda. Kama ni msomi na mambo mengine ya kisiasa unaahidiwa kupewa vyeo. Kwa hiyo tulikuwa na malengo mawili tu katika kuchagua rais. Unaahidiwa cheo au unaahidiwa kupewa tenda za biashara. Leo Magufuli ametufundisha kumbe mpate rais anayetumikia Watanzania walio wanyonge. Leo Mheshimiwa Spika, ukiniambia nipige kura na mwangalie mtu hati yake, moyo wake wa kuvumilia Watanzania, moyo wake wa kuchunguza shida, moyo wake wa kuepusha marafiki wake, sio kupiga kelele wala sio kutembea na furushi la hela. Leo ukiniambia nichague rais, nitachagua mtu tofauti sana, kinyume ilivyokuwa huko nyuma. Mheshimiwa Magufuli ametupa somo kwamba Watanzania tunatakiwa tujiandae kutawala Watanzania kwa imani yetu sisi, sio kwa imani ya hela wala imani ya vyeo. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hiyo uongozi aliyotuonyesha. Niombe Tanzania tusiige mambo ya kulipiza visasi, tusirudishe madereva wa nchi zingine, tusiwanyanyase watu wa nchi zingine. Mungu ametusaidia sisi. Hawa tunaotuebisha huku nyuma watakuja tu, hawana mahali pa kwenda. Tusilipize visasi, tuendelee kuweka uongozi, diplomasia iwepo ili watu wetu na Mungu aendelee kutukinga, kwa sababu Mungu anasema usilipize kisasi. Omba, tuwaombee wale ambao wanatufanyia fujo, watarudi kwenye nafasi yetu. Mheshimiwa Spika, na wewe nikushukuru. Unajua haya mambo kwa kweli, bila kuwa na wewe msimamo hapo, bila kuwa na msimamo thabiti, vifo vilivyotokea hapa ghafla ghafla hapa humu ndani watu walikuwa kuja, hata mimi nilikuwa nafika hapa nilikuwa naona watu wana sanitizer zile makopo makubwa makubwa, anapiga sanitizer mpaka ndani ya josho natoka. Hali ilikuwa ngumu. Bila kuwepo wewe hapo, simame ututulize humu ndani, tungekimbia. Bila kuwepo hapo ututulize humu ndani, tungekimbia. Hata kama rais angesema tuendelee, watu wangekimbia. Tunakushukuru wewe sana kwa msimamo yako. Hiyo msimamo imefanya tumekuwa humu ndani. Mheshimiwa Spika, unajua kuna jambo lingine mimi naita la kijinga. La kijinga kabisa. Hivi kwa mfano mimi nitoe mfano hapa Dodoma tulipo. Kabla ya corona, General Hospital ilikuwa imejaa watu. Uende hapa Makole pamejaa. Benjamin Mkapa pamejaa. CDCI pamejaa. Vituo vya afya Hapo watu wamejaa. Sasa leo uambie hii Dodoma lockdown. Unajua maana yake nini? Lockdown maana yake watu wote wakae ndani. Anayeumwa kichwa apige simu, MP ambulance iende. Anayeumwa tumbo apige simu, ambulance iende. Anayetaka kujifungua afuatwe na ambulance. Hivi inakuwaje? Afu picha zinaonyesha sasa Dodoma yote imejaa corona. Mambo ya kijinga kabisa haya. Unafungia watu alafu unatengeneza mpango mgonjwa yote wewe ndio mfate. Tuna ambulance ngapi? Tuna watu wangapi wanaenda hospitali? Mheshimiwa Rais ana akili sana, ana akili sana kwa kweli. Ana akili sana. Ametufanya kwamba kumbe sasa tunatakiwa kuwa na uwezo wetu wa kufikiri. Sio uwezo wa kufikiri kwa ajili ya migongo ya watu. Leo nilikuwa naona watu wengine humu ndani, watu wachungaji kabisa, wengine makatekista kabisa naona ndani. Nimeona watu ndani, hata Lema ni mtu wa dini sana Lema. Lakini utaona mwoga wake umekuwa mkubwa, watu wanafuata mambo ya nje. Watu, unajua nchi hii ina mambo ya ajabu sana. Ndio maana katika Mungu alivyotuumba, taifa la Tanzania halijawahi kupata rais aliyetoka nje, ambaye wazungu wanasema huyo rais anakuwa. Sisi hatujawahi kufuka. Sisi tunapata rais kutokana na watu wetu waliozaliwa humu ndani. Sasa hivyo vyama vinapopanga rais atoke nje, aagizwe aje kutawala Tanzania, hiyo haipo, ni ndoto. Hiyo ni ndoto kwa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuonyesha nini cha kufanya wa Tanzania. Amekuwa mvumilivu sana. Ningeshangaa Mheshimiwa Spika usingeleta hilo azimio. Ningesema sasa hapo kuna nini? Sasa na wewe kumbe unaona mbali, unatengeneza mianda mikubwa. Na mimi niseme Mheshimiwa Spika, kusema kweli, na wewe natakiwa tukulinde kama mboni. Hakuna haja ya kukuachia. Wewe na rais tuwalinde kama mboni, muwepo kwenye taifa hili muongoze watu. Vinginevyo tutakuwa tunaleta waraji tu. Na leo tukatae watu wanaotembea na mifuko ya hela kununua urais. Leo tuwakatae watu watafuta uspika kwa nguvu, haipo hiyo. Tuwatafute watu wenye imani ambao wanaweza kufanya kazi hiyo. Nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere kwa mchango wako. Mheshimiwa Najma Giga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.